Mume wangu, nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie. Kuna mfanyakazi nimemtafuta na ameshakuja tayari.
Taratibu kwanza. Huyo mfanyakazi wa kike au wa kiume?
Ni wa kike mume wangu.
Ah, wa kike kumbe. Endelea.
Amekuja yupo ndani, subiri muite ili uje kumuona.
Ah, ngoja kwanza usimuite kwanza. Hivi nataka nikuulize swali. Kwa nini mmeamua kuchukua mfanyakazi wa ndani wakati nyinyi hapa mko wawili na mnasaidiana? Kwa nyinyi wawili hamjitoshelezi?
Hapana mume wangu, ila si unajua wake wawili ndani wakiwepo lazima kuna viugomvi ugomvi visababu, sijui kupishana, huyu kafanya kazi, huyu hajafanya. Kwa hiyo nimeamua nitafute mfanyakazi mume wangu.
Ah. Sawa. Haya, mwite.
Lucy,
Ave dada.
fanya haraka. Mume wangu, mfanyakazi mwenyewe ndio huyo hapa. Msalimie bosi wako.
Shikamoo ba.
Marahaba. Karibu.
Mume wangu, kama tulivyoongea, mfanyakazi mwenyewe ndio huyu hapa huyu. Ni mdogo mdogo, hata miaka 20 bado. Kwa hiyo nimeona aje hapa tusaidie kazi, wewe ukiwa upo, mimi nikiwa nauma, mwenzangu akiwa yuko busy anatusaidia tu.
Namuona yani bado mdogo mdogo, mbichi mbichi. Saa 6 yani.
Nimemwagizia kutoka Dodoma huyu mume wangu.
Ah, huyu mtu wa wapi huyu?
Hey, ani nilimgogo.
Mimi mwenyewe mume wangu mara ya kwanza alipokuja humu ameniongelea kilugha, nikamwambia humu ndani wenzao hata tujui vilugha.
Sister, unalia nini sasa?
Kaka, nadhani wewe mwenyewe unajua na unaelewa ni jinsi gani ninavyoumia. Kaka, mimi kuna mwanaume aliyoniharibia mimi maisha yangu.
Mbona sijakuelewa? Kuna mtu kakuharibia maisha yako?
Kaka, nadhani unamjua alioniharibia maisha yangu na siwezi kukubali.
Mbona sijakuelewa kabisa, yani katika msemo wako, yani kama kuna mafumbo fulani hivi, eh?
Sio mimi naharibu machozi yangu, ila ndo ninavyokuambia. Siwezi kukubali maisha yangu yakaharibiwa. Alafu mtu mwenyewe sasa hivi, yani kaka, kaa utambue ukishaishi na mwanamke miezi 6, tambua huyo ni mke wako. Yani ananiacha mimi anaenda kuoa, wakati huku nyuma tayari kashaniharibia maisha yangu. Imagine ingekuwa ndo wewe. Kaka, nimerudi kivingine, lazima penzi langu nitalipigania.
Namjua.
Kaka, wamjui Shari?
Baba mgogo, mama mgogo. Kwa kulia Dodoma chikulonga chigogo chukluga.
Ah, ni hatari sana, hatari sana. Ila sio mbaya hichi kitu ambacho mmeamua kukifanya, sio kibaya sana kwa sababu nyewe binadamu pia, unaona? Unaweza ukaamka asubuhi ukawa hali yako sio nzuri, ujisikii vizuri, lakini kwa sababu dada yupo hapa kazi, anasaidia kazi, sio mbaya.
Karibu sana.
Dada asante, ila msijali. Ila nyumba hii kubwa, nitasafisha tu, nitapika vyakula kama vyakula vya Dodoma.
Wewe, mimi chakula cha Dodoma sili. Nasema kabisa mimi vyakula vya ajabu ajabu sili.
He, baba, akulia tukuteleka mlenda.
Mlenda naunga mimi sili, nimesema chakula ambacho unakula mimi ni cha mke wake zangu tu. Na wake wawili mimi. Nikose mtu kunipikia chakula? Mlenda na ugali, nani aliyelenda na ugali? Wa famasiana mlenda na ugali mimi. Mlenda na ugali watu wa jela wenyewe wanaukataa ule pale. Mimi ukubali mimi niko uraiani hapa. Hem, toka hapo nenda zako kafanye shughuli zako. Toka hapo.
Sawa.
Zako kafanye kazi zako.
Naye naenda.
Yaani mtoto kuingia na kuingia tu anataka kunilisha mimi mlenda na ugali.
Mume wangu, unamuonaje?
Chombo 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 chombo, sema tu hichi kilugha chake, lakini chombo chombo kasimama na amenyooka mtoto ziwa ziwa kozi.
Umemuelewa kivipi yani? Mbona unaongea vitu ambavyo vielewi?
Nakutania hii. Maana ushakasirika hivyo. Sema hichi kilugha hiki aache kuongea ongea. Sababu aachelee kututeka.
Kuna siku moja jamaa kakaa katikati hivi anasikiliza Wahindi wanaongea, yeye amekaa anacheka tu, anasikia anaona kama movie ya Kihindi. Kumbe alikuwa anajadili kumuuza bwana. Mwisho wa siku jamaa kauzwa, filigisi, gandama, kila kitu wamechukua. Vitu vya ndani vyote wamechukua. Jamaa sasa hivi anaishi hana vitu vya ndani. Unafahamu masiara ni?
Ila sister, kwa nini hayo mambo usiachane nayo? Kwa sababu unaona kama unaharibu machozi yako najua.
Kaka, huyo ndo mwanaume mimi ambaye ananifanya nisilale. Sasa kwa vile nimerudi kivingine, nitalipigania penzi langu. Kwa vile nimerudi kivingine, nitahakikisha anakuwa upande wangu, mimi ndo mke wake. Hao wengine si anasema hao wengine ni wake zake, lakini mimi ndo nitakuwa namba moja, sitakubali. Mimi nakwambia.
Hebu tafuta, mtafute ili umuite pembeni ili uongee naye. Lakini unachokifanya hivyo kwenda nyumbani kwa watu kwenda kuharibu ndoa nyingine isiyokuwa na msingi, hivyo unatengeneza nini sisi? Unatengeneza kitu gani?
Kaka hapa akiongeleki, sijui nimuite pembeni niongee naye ya nini yote hayo. Mimi nilishakuwa mke wake kwa sababu ameshaishi na mimi zaidi ya miezi 6. Nitalifanya, yani mimi ndo nitasimama na hili na kwa pia nitasimama.
Lakini unachokifanya wewe kwenda kumfuata nyumbani kwake ni sawa?
Mimi hapa hamna sijui cha kwenda kumuita, nimeshaongea naye sana tu, lakini ananiona mimi yani sijui ananichukuliaje. Mimi nitaenda pale na nitakaa pale kama mke wake. Utawema.
Sister, sister, unaenda wapi sasa?
Juzi kati mwanangu nimeingia hapo katika mtandao mwanangu, Zuchu sikiachele ile ngoma mjomba, ili letwa Amanda mjomba. Wabongo wamelipinga waambie ile ngoma man. Wabongo wamelipinga afu ile ngoma limeitika nje. Eh? Ngoma limewaka mbele. So unajua, yani support bongo hamna kabisa. Yani hata unajua bongo, maisha ya bongo mwanangu, hata kuendesha bodaboda unajua hapa mtaani kama unajulikana upate vitu ujue.
Yaani mwanangu, hiyo issue ndo unaniambia leo.
Mimi nakusana, mimi si mtu wa mitandao, masuala ya digital mwanangu, platform hizi zote mimi nahusika kama mkubwa. Umeona? Mimi nimechukua mbara langu bwana, naingia mtandaoni naangalia ngoma ya Zuchu ameposti bwana. Ngoma kusikiza ile ngoma kwa ndio mara kwanza kibongo bongo mimi nilivyosikiza ile ngoma. Sikuielewa. Umeona ile ngoma sikuielewa kabisa. Lakini baadaye kuja kuangalia hivi mwanangu, ngoma imetoboa mbele.
Hivi nikwambie kitu. Hivi wajua Bongo jinsi walivyo?
Wabongo mimi nawaelewa.
Wabongo kitu ambacho kinaimbwa lugha tofauti, cha kwanza wanaweza wasikielewe. Unaelewa?
Hii baba.
Waweza ukaimba Kiingereza, mbongo anataka Kiswahili. Sasa uwezi jua mwenzako anataka soko gani. Kwa hiyo unakuta sasa wabongo kawaida yetu ni kuandama, yani ni kuandama kitu hali ya kuwa hatujui mwenzetu analenga nini. Unaelewa?
Kweli ni kweli baba. Yaani ni kweli unachozungumza kwa sababu mwanangu sasa hivi nimechagundua sasa hivi mwanangu hata bodaboda itabidi tusifanye ki international, tusilenge soko la bongo ujue. Tukilenga soko la bongo tunapotea kabisa ujue.
Tu. Alafu ni kweli mwanangu ulichokizungumza. Yaani kweli kwa jambo hili kweli tunapotea. Oya Chuga. Oya.
Eh babangu, yani ukilenga soko la bongo, yani ukilenga soko la bongo unapotea kabisa. Yani unabidi ulenge soko la Afrika Mashariki, yani kupromote vitu vyako yani.
Mbona uliondoka kwenye ramani hapa sasa hivi na afu umerudi kwa kasi hivyo?
Hapa nilikuwa nacheki matangazo kwanza, babangu alikuwa anapita matangazo kwa nilikuwa naangalia mwanangu, si unajua? Kwa cheki matangazo kwa ndo tumeendelea. Kwa mwanangu, mantiki yetu ni kwamba iko vipi? Ukifanya kitu chako, ukilenga ukiangalia hapa bongo hata kuangalia Tanzania kusupport wewe utafeli. Angalia masoko labda West tunaongea Kiswahili, angalia Uganda, Kenya. Yaani kitu chako kifike hata nchi za mbele, bongo akusupport mjomba.
Na ndio maana unajua umemwona Nasibu? Na maanisha Diamond Platnumz.
Simba nampata alama.
Anaachia nyimbo, haangalii Tanzania. Tanzania anaangalia kidogo, lakini muda mwingi anaangalia mbele. Kwa hiyo ina maana hata huyo Zuchu pia hiki kitu akijamkata kwa sababu anajua wabongo walivyo.
Mambo.
Safi.
Sio unajua jua linawaka sana ise hapa bongo ujue.
Jua linaanga kweli yani. Hivi ule brother nimemkuta ule brother mweupe mweupe vile Mwarabu ule.
Ah, baba ametoka.
Ais. Kwa hapo nataka kuniambia kuna nani hapo ndani?
Mi nipo na mama.
Mbona mama wawili?
Ndio.
Mnaitwa nani se?
Naitwa Ruth.
Habari zenu mabibi na mabwana, jina langu naitwa Jumanne Mohamed Simba. Jina langu la kutafutia ugali naitwa Buda. Tunaomba muangalie tamthilia yetu ya Mjumbe Msomi iliyopo YouTube. Ukiandika Bongo Hood TV unaipata vizuri kabisa. Tunaomba sapoti zenu, nyinyi ndio wadau wenu tunawategemea ili sisi tuweze kufika mbali. Sapoti yenu ndio msaada kwetu na sisi tuweze kupata mafanikio na kuwaletea kazi nzuri zaidi na zaidi. Na waombeni mlike, mcomment, msisahau kusabusabu.